Haleluya. Praise the God. Karibu kwa kila mmoja wetu yule yote anatufuata kwa YouTube. Tuko hapa kwa Wanaivasha TV. Haleluya. Praise the God. Haleluya. Tuko kwa Wanaivasha TV. Na siku ya leo ni siku ingine tungetaka kuona neno la Bwana vile linatuambia. Tuko na furaha siku ya leo kwa sababu kuna wengi wangetaka kuona siku hii. Na kwa sababu sisi tumeiona, ni vizuri sana tuweze kuzungumza hii neno la Bwana, ni ndio lituweke nguvu kwa roho zetu. Praise God. Haleluya. Leo ningetaka kuongea kuhusu ujanja wa Setani, kwa sababu watu huku nje wamegobwa na ujanja wa Setani ule umewaigia ndani yao. Inawezekana hujajijua kama ujanja wa Setani umekukuta, lakini siku ya leo ni ndio sababu ningetaka tuongee kuhusu ujanja wa Setani. Praise the God. Kitabu ya Efeso 6 mstari wa 11. Hebu tusomewe tusikie naye inasemaje.
Inasema hivi. Nilikuwa 11.
11.
Inasema hivi, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila ya Shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme wa mamlaka.
Asante. Usipitishe hapo. Haleluya. Biblia inatuambia vizuri tuweze kuvaa silaha zile zimetoka juu kwa Baba. Hii ni jambo tunafaa tuishike na roho zetu. Inasema ya kwamba hapa iko maneno mawili, msikizaji wa Wanaivasha TV, tungetaka uifuate na kuijua, ati ujanja wa Setani na silaha imetoka mbinguni kwa Baba. Hivyo ni kuonyeshaje? Inaonyesha mtu yule muokofu na yule anayefuatilia neno la Bwana, huyo Shetani ndio anamuandama, ndio aweze kumnasa. Haleluya, praise the God. Aweze kumnasa ndio amuagushe. Hakuna mtu yule sio mwokovu. Praise the God. Huyo ni gumu sana Shetani aweze kumkuta, lakini anatumia ujanja wote. Kuna jambo moja ningetaka ujue siku ya leo. Setani hakuji na njia ile watu tunafikiria. Saa ingine tunafikiria setani ni kimutu kikubwa. Haleluya. Tunafikiria ni kimutu kiko na pembe. Hiyo ni uongo mtupu. Ni mtu huyu alikuwa mtu mzuri. Huyu alikuwa malaika wa Mungu. Kwa hivyo kama alikuwa malaika wa Mungu, anawezaje kukua mtu kimutu kibaya, kimutu kiko na pembe? Kinawezekanaje? Alikuwa malaika wa Mungu. Na hiyo ndio sababu ni mtu anataka kukuja na ujanja kwako. Kwa hivyo atakuja akiwa mtu mzuri, atakuja na kitu kizuri kile kinakufurahisha, ndio aweze kukunasa. Hebu tuone vile alifanya, ndio aweze kuona kama atamuweza Mungu ama Yesu Kristo wakati alikuwa pale nyikani. Haleluya, praise the God. Ningetaka tupelekane pamoja. Kwa hivyo kama uko na kitabu yako hapa pale na kalamu, ni vizuri uende ukiandika. Tusomee mtumishi wa Mungu, tusomee katika kitabu ya Mathayo 4 mstari wake wa 5, wa 6 na wa 7.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamuweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa.
Haleluya, praise the God. Hii ni jambo inatuonyesha aliangalia wakati Yesu alikuwa na njaa, wakati alikuwa pale nyikani, akaangalia akaona sasa ni wakati nitamkuta ndio niweze kumweza. Lakini kwa sababu Yesu Kristo alikuwa na silaha zile tunaongea kuhusu, alikuwa na silaha zote za kutoka mbinguni kwa Baba, kama vile kitabu ya Efeso 6 mstari wa 11 imetuambia.
Haleluya. Praise the God. Kwa hivyo akamkuta Yesu, akamchukua, akampeleka pale kwa ile kijiji safi sana ya Yerusalemu. Praise the God. Na akamweka juu kwa mnara wa hekalu. Na alipompeleka hapo, alitoa Biblia, alitoa maandiko, akamwambia kumeandikwa. Angalia, huyu mtu anajua mpaka Biblia. Shetani anatumia ujanja yote vile ataweza. Kwa hivyo kama huyu ni mwana wa Mungu, aliweza kumtolea maandiko, na wewe je, rafiki yangu? Alimwambia kumeandikwa dhidi yako, atatuma malaika dhidi yako ndio aweze kukushikilia usigogwe mguu na jiwe lolote. Kwa hivyo jitadaze ama jiagushe kutoka hapa kwa hekalu uanguke mpaka huko chini. Ndio na Mungu amesema atatuma malaika wake akushikilie. Praise the God. Hallelujah. Kama anajaribu kumweza mwana wa Mungu, na wewe je? Hiyo ndio swali na kuuliza. Hallelujah. Praise the God. Kwa hivyo naye Yesu, kwa sababu alikuwa na silaha ya kutosha, alimjibu aje? Hata pia kumeandikwa. Haleluya. Hata pia kumeandikwa, usijaribu Mungu mwenyezi wako. Haleluya. Praise the God. Ati usijaribu Mungu wako. Haleluya. Praise the God. Praise the God. Tufuate kwa Wanaivasha TV ndio tuweze kupelekana kwa njia ya utaratibu. Hii ni jambo linaonyesha vizuri ati shetani hutumia ujanja. Wakati mmoja, hii maandiko inanikumbusha wakati nilikuwa shule nikiwa mdogo sana. Haleluya. Pale Lwathia Primary School pale Kagema, hapo Lwathia. Na ninapenda sana kusema watu wa Lwathia pia mtufuate kwa Wanaivasha TV. Wenda kwa YouTube, kwa Facebook na ile yote utaweza kufutufuata. Praise the God. Kwa hivyo wakati huo, wakati nilikuwa shule nikiwa kadogo, tungetaka kufikia yule mwanafunzi, tulikuwa tunatumia ujanja kwa sababu tumechokosana. Amen. Kwa hivyo tulichukua kampira tukaanza kurushiana, tunaanza kurushiana, narushia huyu, narushia huyu. Tukifika kwa yule mtu tunataka kumshika, tunamshika na tunaanza kumpiga. Naye shetani anatumia ujanja wake, na ndiyo tumesikia kitabu ya Efeso 6 mstari wa 11 inatuambia vizuri tuvae silaha zile zimetoka mbinguni kwa Baba, ndio tuweze kumweza hii ujanja wa shetani. Tukaona kitabu ya Mathayo 4 mstari wa 5, wa 6 na wa 7, ati alijaribu kuingia Yesu Kristo kwa sababu ameona ako na njaa na ako pale nyikani, akamchukua akampeleka pale kwa mnara wa hekalu, akamtolea maandiko. Praise the God. Anatolea Mwenyezi Mungu Yesu Kristo maandiko, anamwambia kumeandikwa, alisema vizuri, atatuma malaika wake akuje akuzuie mguu usigogwe na mawe. Haleluya, praise the God. Haleluya watu wote. Kwa hivyo hii ni jambo inatuonyesha anatumia ujanja, lakini Yesu kwa sababu alikuwa na silaha za kutosha akamwambia pia kumeandikwa, usijaribu Mungu mwenyezi wako. Amen. Haleluya. Ningetaka tuangalie yule mtu naye hana silaha ya kutosha, shetani akimkuta amkuje sasa, amkujie yeye mwenyewe, atafanya nini? Kama vile alikuta wale watume wa Mungu walikuwa pale. Tufunulie kitabu ya Mitume 19, Mitume 19 mstari wa 16, na tunaweza anza hapo mstari wa 13 ndio tushike vizuri. Praise the God. Hallelujah. Mitume 19. Harakisha harakisha kidogo, mtumishi wa Mungu. 19. Tuanze hapo 13 tuone vizuri. Wale watu nao hawana silaha kutakuwaje? 13 mpaka 16.
Inasema ya kuwa baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapumbavu. Sorry. Nao ni wapunga pepo.
Wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu ya waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, "Nawapisha kwa Yesu yule anawahubiriwa na Paulo." Walikuwako na wana saba wa mtu mmoja, Myahudi kuhani mkuu, walifanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, "Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini nyinyi ni nani?" Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile bali wa uchi na kujeruhiwa.
Haleluya, praise the God. Sasa hapa napo tunaongea kuhusu yule mtu hana silaha ya kutosha. Tukaona pale kulikuwa na wakati wa Paulo, wakati Paulo alienda akihubiri neno la Bwana, mpaka nguo zake alikuwa anagusa yule mgonjwa, yule wagonjwa wakiguswa na vitambaa zile zimetoka kwa mwili wa Paulo walikuwa wanapona. Na wakati huo kukawa na Wayahudi waliweza kujifananisha wakitaja yule Yesu Kristo anayotajwa na Paulo. Praise the God. Kwa hivyo wakaenda wakihubiri, wakitoa mapepo kwa wale watu wamepagawa na pepo. Lakini kuna watu saba wa mtumishi ama makuhani mkuu alikuwa anaitwa Skefa, na hawa watoto saba, vijana saba, walikuwa wanafuata kwenda kijiji kwa kijiji wakitoa pepo, wakiombea watu, wakitaja neno la Yesu Kristo yule anayotajwa na Paulo. Na kwa hivyo si wakati mmoja wakakuta mtu alikuwa amepagawa na pepo, na wakaanza kumtoa pepo, lakini pepo yule ikawauliza, sisi tunajua Paulo na tunajua Yesu Kristo, nyinyi ni akina nani? Praise the God. Hebu angalia hii neno, ati kuna silaha ya kutosha. Kwa hivyo ile watu walipoulizwa hivyo, ile pepo aliwarukia akawashika, alishika wawili akawatandika ndani ya ile nyumba, wakawatandika, wakatandikwa mpaka nguo zao zikararuliwa, wakaenda uchi wa unyama. Ebu sasa piga hii picha, wewe uko ile nyumba unajaribu kutoa pepo ama ile watu wamepagawa na pepo, lakini hapa nje kuna watu wengi wamekuzingira, ndio waone ukitoa ile pepo. Lakini kumeno linasema wale watu walitandikwa mpaka wakatoka uchi wa unyama. Amen. Wakatoka uchi wa unyama mpaka uko nje wakiwa wanauliza tukulirako, tutapotelea wapi? Praise the God. Sasa mimi nataka kuambia wewe unayoniona, wewe utanisikiza kupitia hapo Wanaivasha TV, uweze kuweka silaha vizuri. Silaha zako zile ziko rohoni yako ni ile imetoka mbinguni kwa Baba. Praise the God. Kwa hivyo uiweke vizuri, ndiyo jambo kama hii na maneno mingi na mitego mingi inaweza kukuta uweze kuishinda. Praise the God. Kwa hivyo mimi nimemaliza, nitamalizia hapo. Nilikuwa nimetumwa salamu na Oresimba na akaniambia masaa ingine mtakuwa pamoja, kwa sababu Oresimba ni rafiki yangu na alikuwa amenituma salamu, akaniambia nisalimu watu wote wale watu wanatufuata kwa Facebook, kwa YouTube na kwa ile yote anatufuata nayo, bila atufikie. Amen.